Mpendwa mtazamaji, karibu tena katika awamu ya tatu ambapo tunaenda kuongea juu ya unyanyasaji wa watoto kimwili. Awamu ya kwanza na ya pili niliongea juu ya unyanyasaji wa watoto kijinsia au child sexual abuse, na sasa ni physical child abuse. Katika hii awamu ya tatu tunaenda kuongelea dalili tano za mtoto ambaye amenyanyaswa kimwili. Dalili ya kwanza ni michubuko. Unaweza kukuta mtoto ana michubuko labda usoni, mabegani, mgongoni kwa sababu labda ya kuchapwa. Wengine wanachapwa na mikanda, wengine wanachapwa na waya za umeme, na wengine wanaweza kuchapwa hata na fimbo kubwa, hata mwiko. Kwa unaweza kukuta mtoto huyo ana michubuko, au mwingine hata anaburutwa kwenye udongo au sakafuni, anaweza kuwa na michubuko miguuni, na unapoona inaweza kuwa dalili mtoto ananyanyaswa kimwili. Dalili ya pili, anaweza kuwa na alama za kuungua, na huku kuungua mara nyingi unaweza kusababishwa, wengine hata uchukua moto wa kibatari au koroboi na kumchoma mtoto. Niliwahi kusikia kisa cha mtoto alipoteza sijui shilingi 100, mama akachukua koroboi akamwambia, akamchoma sehemu zake za siri ili kumwadhibu huyu mtoto. Kwa hiyo akawa na alama za kuungua katika mapaja yake, na ilikuwa ni machungu na mateso mabaya sana. Dalili nyingine, mtoto anaweza kuwa na mifupa iliyovunjika. Unaweza kukuta amevunjika mguu au mfupa wa mkono, na ukimuuliza anakataa kukuambia ni nini kwa sababu ametishwa, anaogopa kusema. Kwa hiyo ni dalili wazi labda alipigwa, na hata kama ni mtoto mchanga, hata wale wasiojiweza, unaweza kukuta mfanyakazi labda alimdondosha, lakini ameficha hiyo siri na mtoto akavunjika mfupa. Kwa hiyo ni dalili ya muhimu sana. Ya dalili ya nne, unaweza kukuta alama za kung'atwa na meno. Mtoto ana alama za kung'atwa na meno, pengine ameng'atwa na kijana mtoto mwenzie katika kucheza au katika kugombana, au hata wakati mwingine wazazi huwang'ata watoto, na hivyo unaweza kukuta hizi alama za kung'atwa katika mwili wa mtoto. Hii hawezi kuwa amejing'ata mwenyewe, lazima kuna tukio lilitokea. Na dalili ya tano na ya mwisho, unaweza kukuta mtoto amechomwa pia na sigara, alama za sigara katika mwili wa mtoto, na hiyo inatokeaga sana. Unakuta watu wengi, anaweza akawasha sigara anashindilia kwenye mwili wa mtoto, labda usoni au kifuani, na kwa jinsi ile unakuta mtoto anapata mateso makubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, hizi ndio dalili tano za mtoto anaponyanyaswa kimwili, na katika awamu ya nne nitakueleza dalili nyingine tena tano, na hadi kufikia hapa, Mungu akubariki, tutaonana tena.